Raia wa Russia ambaye jina lake halijawekwa wazi amekamatwa na maofisa wa vikosi vya ulinzi na usalama nchini humo akituhumiwa kufanya vitendo vya uhaini katika taifa hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Jumapili Desemba 29, 2024 na shirika la ujasusi nchini humo FSB, mtuhumiwa huyo alikutwa akipiga picha miundombinu ya nishati katika mkoa wa Moscow na kuituma nchini Ukraine. Taarifa hiyo ya FSB pia imesema mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 41 anadaiwa kutekeleza vitendo hivyo chini ya usimamizi wa Kurugenzi ya Ujasusi nchini Ukraine GUR, ambayo ilimpa ahadi ya donge nono la zawadi iwapo angetimiza takwa hilo. Kupitia ripoti ya tovuti ya Russian Today, FSB imesema mtuhumiwa huyo alikuwa akiisaidia Ukraine kukusanya taarifa za maeneo muhimu ya miundombinu ya Russia kisha kuzituma kwa mahasimu wao Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mwanaume huyo alikuwa akiwasiliana na msimamizi wake kupitia mtandao wa Telegram na tayari ameshapandishwa kizimbani na kufunguliwa kesi ya jinai yenye shtaka la uhaini. Nanukuu, "Raia mmoja wa Russia amekamatwa akidaiwa kutenda vitendo vya uhaini kwa kuitumikia Ukraine," ilisema taarifa hiyo ya FSB. Taarifa ya kukamatwa kwa raia huyo imekuja siku moja tangu rais wa taifa hilo Vladimir Putin asaini mabadiliko ya sheria ya uhaini. Mabadiliko hayo yanatoa hukumu ya hadi miaka 15 jela ikiwa ni kifungo kwa raia wa kigeni atakayetiwa hatiani kwa kufanya kosa hilo la uhaini. Mabadiliko ya sheria hiyo pia yanaboresha tafsiri ya neno uhaini, ambapo sasa hata wanajeshi ama raia watakaohama ama kuhama nchi kwenda kutoka Russia kwenda taifa jingine lenye uhasama dhidi ya taifa hilo la Russia atahesabika kuwa ni ametenda kosa la uhaini dhidi ya Russia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.